Mwanzo mlango wa 5 mstari wa 1. Hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu. Siku ile Mungu alipoumba mtu, kwa sura ya Mungu alimfanya, mwanamume na mwanamke aliwaumba, akawabariki, akawaita jina lao Adamu. Siku ile walipoumbwa, Adamu akaishi miaka 130, akazaa mwana kwa sura yake, kwa mfano wake, akamwita jina lake Seti. Siku za Adamu baada ya kumzaa Seti zilikuwa miaka 800, akazaa wana waume na wake. Siku zote za Adamu alizoishi ni miaka 930, naye akafa. Seti akaishi miaka 105, akamzaa Enoshi. Seti akaishi baada ya kumzaa Enoshi miaka 807, akazaa wana waume na wake. Siku zote za Seti ni miaka 912, akafa. Enoshi akaishi miaka 90, akamzaa Kenani. Enoshi akaishi baada ya kumzaa Kenani miaka 815, akazaa wana waume na wake. Siku zote za Enoshi ni miaka 905, akafa. Kenani akaishi miaka 70, akamzaa Mahalaleli. Kenani akaishi baada ya kumzaa Mahalaleli miaka 840, akazaa wana waume na wake. Siku zote za Kenani ni miaka 910, akafa. Mahalaleli akaishi miaka 65, akamzaa Yaredi. Mahalaleli akaishi baada ya kumzaa Yaredi miaka 830, akazaa wana waume na wake. Siku za Mahalaleli ni miaka 895, akafa. Yaredi akaishi miaka 192, akamzaa Henoko. Yaredi akaishi baada ya kumzaa Henoko miaka 800, akazaa wana waume na wake. Siku zote za Yaredi ni miaka 992, akafa. Henoko akaishi miaka 95, akamzaa Metusela. Henoko akaenda pamoja na Mungu baada ya kumzaa Metusela miaka 300, akazaa wana waume na wake. Siku zote za Enoko ni miaka 365. Henoko akaenda pamoja na Mungu, naye akautoweka, maana Mungu alimtwaa. Metusela akaishi miaka 137, akamzaa Lameki. Metusela akaishi baada ya kumzaa Lameki miaka 732, akazaa wana waume na wake. Siku zote za Metusela ni miaka 999, akafa. Lameki akaishi miaka 132, akazaa mwana, akamwita jina lake Nuhu, akinena, huyu ndiye atakayetufariji kwa kazi yetu na kwa taabu ya mikono yetu katika nchi aliyoilaani Bwana. Lameki akaishi baada ya kumzaa Nuhu miaka 195, akazaa wana waume na wake. Siku zote za Lameki ni miaka 777, akafa. Nuhu alikuwa mwenye miaka 500. Nuhu akawazaa Shema na Hamu na Yafeti.